Karibuni sana, naitwa Joyce Kiria the Superwoman, mdau mkubwa wa maendeleo ya wanawake Tanzania. Ninaamini katika usawa wa kijinsia, usawa wa kijinsia ambao sio wa mwanamke kuwa mwanaume au mwanamke kushika majukumu ya mwanaume au mwanaume kuwa mwanamke. Yaani kuna vitu ambavyo mwanaume anavyo tayari na mwanamke hana, na kuna vitu ambavyo mwanamke anavyo mwanaume hana. Sasa usawa ninaozungumzia hapa ni usawa wa fursa na kukamilishana, sio kushindana. Hatushindani na wanaume, isipokuwa tunataka kukamilishana, lakini pia na sisi kunufaika na fursa mbalimbali kama za elimu, za kufanya kazi, za kumiliki uchumi, za kumiliki rasilimali, za kuwa viongozi. Hizo zote ni fursa ambazo Mungu ametuwekea huku duniani, na mwanamke na mwanaume wote wanatakiwa kuwa na haki sawa na fursa sawa. Kwa hiyo hizi harakati zetu za kudai usawa wa kijinsia ni harakati zinazolenga kumpa mwanamke ile haki yake ambayo Mungu alimpa. Period. So karibuni sana, hiyo ndio kazi yangu kubwa, na miradi ninayoifanya ni miradi ambayo inalenga kumrudishia mwanamke hadhi na thamani ambayo Mungu amempa. Mfano WanawakeLive, awareness ya usawa wa kijinsia ndio kazi yake. Kwa miaka mingi tumekuwa na vipindi vya WanawakeLive vinaonyesha jinsi wanawake wanavyofanyiwa ukatili, wananyanyaswa mpaka wanadhulumiwa uhai, uhai ambacho ndio kitu kikubwa kabisa Mungu alichompa mwanadamu, lakini binadamu tu anaamua anamtoa uhai mwanamke, eh? Lakini pia wengine wananyimwa kufanya kazi, wengine wananyimwa kufikia ndoto zao, wanapenda kuingia kwenye uongozi, wanaambiwa maneno mabaya, hakuna lolote huko, ni malaya tu, sijui ni nini. Yaani unakuta kwamba wanawake wengi wanashindwa kufikia potential zao kwa sababu ya mila na tamaduni kandamizi za mfumo dume. Kwa hiyo sisi hatutaki mfumo jike wala hatutaki mfumo dume, tunataka usawa, kwamba kila mmoja aweze kufurahia na kuenjoy kuwa hapa duniani, kuishi maisha bila kukandamizana. Hiyo ndio WanawakeLive. Lakini Wadada Center ni mradi ambao huu unampa mwanamke pa kuanzia. Kama mimi vile nilikuwa dada wa kazi, lakini leo ni mjasiriamali. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa wanawake, kundi la wanawake wengi ambao hawana mitaji, hawana biashara, hawana fursa, wana uwezo mkubwa sana wa kuanzisha maendeleo yao, fursa kupitia kutafuta mitaji kupitia hizi kazi za ndani ambazo mimi pia nimewahi kufanya, lakini ndio sehemu ambayo ina opportunity kubwa. Unaweza kusema mimi nataka kazi za duka, nataka sio kazi za ofisi, hazipo. Kwa hiyo fursa iliyopo kubwa kwa sasa ni kazi za ndani, unahudumia watu, unapata malipo yako. Kwani unapungukiwa nini? Ukiosha vyombo, ukapika, ukafua, ukaangalia watoto, ukalipwa, unapungukiwa na nini? Mbona hizo kazi unazifanya nyumbani kwenu bure? Sasa ni ujinga gani ufanye kwenu bure au uende ukafanye kwa mtu ulipwe? Ya, kwa hiyo Wadada Center ni mradi ambao unawapa wanawake hatua, sehemu ya kuanzia au daraja kwa maneno mengine. Tuna Tupendane. Nafikiri tunaumaliza mwaka sasa hivi. Tunavyoenda next year Tupendane itarudi kivingine. Najaribu kuangalia pia njia tofauti tofauti za kuboresha projekti zetu, lakini Tupendane ni mradi ambao unahamasisha mahusiano chanya. Kama kuna eneo ambalo limewamaliza wanawake kabisa ni kwenye mahusiano. Yaani mahusiano yamewaondoa wanawake kwenye kufikia malengo yao. Wanawake wengi hata wale wasomi, akishaolewa basi degree zake kila kitu chake kaweka kabatini, anabaki tu kumwangalia bwana, kumpikia, kumfulia, sijui kuangalia watoto. No, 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 no. Kwa hiyo kwenye Tupendane tutafundishana zaidi, kupeana maarifa zaidi kuhusu mahusiano chanya, mahusiano ambayo yanamjenga mwanamke na yeye aweze kukua. Sio haya mahusiano ambayo mwanaume anakuwa mwanamke anabaki pale pale. Unakaa kwenye ndoa miaka 30, 40, 50, unatoka na shangazi kaja tu. Yaani mwanaume akifa, ndugu anakuja anabeba kila kitu, huna chochote unachobaki nao. Au mwanaume mwenyewe akiamua amekuacha, unaondoka na shangazi kaja. Nani kasema? Hayo ni mahusiano ya namna gani? Kwa hiyo mabibi zetu waliishi huko, sisi wanawake tusiishi huko, na watoto wetu wasiishi huko. Watoto wa kike waingie kwenye mahusiano ambayo watakuwa pamoja, mwanaume anaendelea na mwanamke anaendelea, mwanaume anachangia kipato cha familia na mwanamke anachangia kipato cha familia. Hiyo ndio Tupendane. Nafikiri miradi yetu yote karibia Piga Kazi, of course huko ni kwa watu kubadilisha fikra.
Tuache kwenye kukaa kwenye nisome nipate ajira, nisome nipate ajira. Piga kazi ni kwamba angalia fursa gani zinakuzunguka, zitumie uweze kwenda, kwa sababu mwisho wa siku Mungu hakutuumba kwamba kasome uajiriwe, kasome uajiriwe. Kila mtu ana gift yake, kila mtu ana kipaji chake ambacho anatakiwa akitambue ili aweze kukitumia, kukinoa, kiweze kubadilisha maisha yake. Wacheza mpira wanasoma wapi kwamba kasome upate kazi, kasome upate kazi? Wanajiendeleza kwenye vipaji sawa, lakini kile ni kipaji na mtu anakuwa bilionea, mtu wanamuziki. So tusikariri tu soma kaajiriwe, soma kaajiriwe. Kwa hiyo piga kazi, kazi yake ni hiyo, kubadili fikra, mitazamo. Yeah, I love mtindo bora kwa sababu mtindo bora it's all about how our healthy, afya zetu, mtindo bora. Kwa sababu haya yote tunahangaika nayo, ukishakosa afya, ukisha lose afya ambayo ndio kila kitu, then hayo mengine hayana maana. Kwa hiyo mtindo bora ni mradi ambao nafikiri this next year, not this year, mwaka huu tushamaliza. Mwakani 2024 tutaweka nguvu ya awareness ya masuala ya kiafya. Nafikiri kuna maarifa mengi sana watu wanatakiwa pia kujua kuhusu afya zao. Kuna vitu vingi tunakula vinaharibu afya zetu, na hizi magonjwa tunasikia kansa, ni magonjwa ambayo yanajengeka pole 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 pole, haianzi tu siku moja. Kwa hiyo mtindo tunaita mtindo bora. Mtindo bora wa maisha ni kitu ambacho ni cha muda mrefu. Impact huwezi kuiona kwa siku moja au siku mbili, inakaa muda mrefu. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye mtindo bora pia ni muhimu sana, kwa sababu kabla uanze kukimbizana na maendeleo hayo, sijui maisha, sijui hela, sijui kazi, ukitetereka kwenye afya then you are done. Hata hizo kazi, biashara, hela, nini hazina maana yoyote. Kwa hiyo mtindo bora pia ni mradi ambao ningependa wanawake pia wajue sana kuhusu afya zao. Wanawake sasa hivi tunafanya vitu vingi sana ambavyo ni hatari kwa afya zetu. Tunafanya masurgeries ambayo tunakula na kutumia vipodozi vya hatari sana. Yaani kuna vitu vingi ambavyo I think pia kama sauti ya wanawake, kama mtu ambaye nawasaidia wanawake kuweza kujitambua, kujithamini na kumaximize our potential, eneo la afya zetu ni muhimu pia kuliangazia. Kwa hiyo kupitia mtindo bora ambayo mimi of course nimekuwa nikionyesha zaidi na lifestyle ya kufanya mazoezi, of course pia naangalia sana vitu gani nakula, lakini tutaongeza nguvu zaidi labda kutoa tips mbalimbali, kutoa elimu mbalimbali, tukishirikiana pia nafikiri na wadau. So guys, nachotaka kusema, harakati zangu mwisho wa siku zimjenge mwanamke na mtoto wa kike ajiamini, ajithamini na ajue kabisa hakuna kitu chochote cha kumzuia kufikia ndoto zake anazozitaka. Mungu wetu alivyotuumba mwanamke na mwanaume wote tulipewa haki sawa, kwamba nendeni duniani mkaitawale dunia. Kwa hiyo why wewe maisha yako mwachie mtu mwingine? Kwa nini uone kwamba mwanaume ndiye anatakiwa kuendesha maisha, amenizalisha, ameniacha, amenitelekeza, sio amefanyaje? Why? Kwa nini? Kwa sababu ya mindset, fikra potofu tulizojengewa kwamba wewe umeaminishwa tu kwamba ni wa kuolewa na kwenda kuzaa huko na ku, you know? No. Kwa hiyo mimi nataka sana kuchangia pakubwa, yaani mchango wangu mkubwa hapa duniani hivi nikiwa hai, na nachotaka kukichangia ni kwa wanawake kutoka kwenye hizo fikra kandamizi za mfumo dume, fikra za utegemezi, na wao wenyewe wachukue jukumu la maisha yao, tuchukue jukumu la maisha yetu, tufanye kazi, tujiboreshe, tutafute maarifa yanayotufanya tuwe bora kila siku. So ukiangalia miradi yote kama nilivyoilist, ni miradi ambayo inalenga kumnyanyua mwanamke ajitambue, ajithamini, amiliki maisha yake. Na kama kuna watu wanataka kuleta za kuleta kwenye maisha yako, unasema no, stop, that is not me, unasepa. Yaani tufikie mahali tusiogope kwamba nitaachika. Unaachika ni nini? Olewa hata mara 20. Mradi unatafuta mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye atakuvalue, mtu ambaye ataonyesha anakuthamini.
Unaolewa na jitu linakupiga, linakukandamiza, linakufanyia ukatili, linakunyanyasa, linakuabuse. Huko tu unasema sasa nikitoka watasemaje? Watasemaje? Wao ni nani hao watakaosemaje? Kwa hiyo mimi natamani sana wanawake wafikie stage ambayo they don't care kuhusu binadamu watasemaje. Wanaogopa na wanajali Mungu atasemaje. So unapokaa na jitu malaya, lishenzi na kuabuse, wewe kwa nini usiogope Mungu? Unaishi na jitu la namna hiyo, linakuriski maisha yako, unaweka hatarini, utapata magonjwa, utapata depression, utakufa. Maana kitendo cha kuwa tu na mawazo ya msongo wa mawazo sio sawa. Mtu anakufanyia hivyo, humuogopi Mungu, unamwogopa mwanadamu. Huo ni upumbavu gani? Yeah, so guys, tujiandae next year 2024 mambo yatakuwa fire zaidi, kwa sababu natarajia kuongeza kundi kubwa zaidi la wanawake ambao watajithamini, watajipenda, watakaa mbali na ukatili, yani kwa kifupi watayamiliki maisha yao, watafurahia maisha yao. Mwah. Love you guys.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.